Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limesema miongoni mwa watu watano waliofariki katika ajali iliyotokea usiku wa kuamkia Disemba 26 mwaka huu katika eneo la Iyovi wilayani Kilosa mkoani Morogoro ni wanandoa ambao ni Grayson Ndogo pamoja na Janet Luvanda, wakazi wa mkoa wa Mbeya. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Fortunatus Musilimu amesema ajali hiyo ilihusisha gari ndogo aina ya Toyota Allion yenye namba za usajili IT 6954 DNN iliyokuwa ikitokea katika bandari ya Dar es Salaam kuelekea mpaka wa Tunduma ambayo iligongana uso kwa uso na lori la mafuta. Jeshi la polisi mkoa wa Manyara linawashikilia watu wanne baada ya kukutwa na dawa za kulevya aina ya mirungi kilo 157.5 katika magari mawili ikiwemo gari aina ya basi ya kampuni ya Machimulas Express T550 DGK iliyokuwa inafanya safari zake Arusha Kondoa pamoja na gari aina ya Nissan Pickup T225 AFP lililokuwa likitokea mkoani Arusha kwenda Kondoa mkoani Dodoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi akizungumza na waandishi wa habari mkoani humo amesema watu hao wanne walikamatwa Disemba 12 mwaka huu katika kizuizi cha polisi cha kukagua magari kilichopo kijiji cha Majingu wilayani Babati katika operesheni ya upekuzi ndani ya magari. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa leo hii ameshuhudia shughuli ya utiaji saini wa ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 32 kutoka Ibanda hadi bandari ya Kiwira wilayani Kyela mkoani Mbeya. Mapema akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, afisa mtendaji mkuu wa wakala wa barabara TANROADS Mhandisi Rogatus Mativila amesema ujenzi huo utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 38.2.
Ni mkusanyiko huo wa taarifa muhimu zaidi zikisomwa naye Abuu Yusuf.